Sababu mimi ninatamani magoli. Yaani mechi ya kwanza tumemfunga Uganda bao 1-0. Mechi ya pili tumeanza kufungwa sisi. Dakika ya 7 ya mchezo tunafungwa na dakika ya 7 kipindi cha pili tunachomoa. Manake kwa kawaida bado tunavuja.
Ndio.
Si ndio? Yaani ushinda 2-1 ni matokeo ya mpira na ni matokeo fair result kabisa, lakini tunapocheza kwenye michuano kama hii tunahitaji kuwa na uwezo mzuri wa kusukuma magoli mengi, lakini pia vile vile kuwa na uwezo wa kulinda kile ambacho uko nacho.
Ndio.
Si wahukumu kwa kuruhusu bao dhidi ya Senegal, ni daraja kubwa kwa sababu ni timu ambazo zipo katika madaraja makubwa Afrika. Si wahukumu kwenye hilo na ni mabingwa watetezi, lakini tunahitaji kujifunza zaidi ya pale na tunahitaji kufunga magoli mengi. Ukiangalia goli la kwanza limefungwa na Sop kwa mkwaju wa penalti. Sawa, baada ya kuchezewa madhambi dhidi Nado. Lakini baada ya hapo goli la pili limefungwa na Ibra Bacca. Baada ya free kick cross ya Faisal Salum imepigwa kona then ana score yeye. Manake namba yetu kwa kuscore kwa mastriker bado. Clement Mzize ameshiriki michezo zote hajafunga chochote na ndio top scorer ambaye tunamtegemea kwenye ligi. Faisal Salum amehusika na magoli mengi, lakini kama pre assist amehusika kwenye kupiga pre assist. Kwa mfano bao la pili la jana amepiga kona kamkuta Sopu then kamkuta Ibra Bacca. Kwa hiyo amehusika kwenye pre assist kwenye mpira ule. Pamoja na hivyo kuna wachezaji wengi ambao tunawategemea kufanya vizuri katika michuano hii, lakini wanahitaji kuongeza idadi ya kufunga. Siku zote mazoezini kwa striker kama ufungi goli 4 mpaka 5 kwenye mechi unaweza usipate goli. Kama ufungi mazoezini goli 4 mpaka 5 kwenye mechi unaweza usipate chochote. Lakini ukiwa kwenye kila mazoezi ukifunga ni goli 1 goli 2 kwenye mechi pia unaweza usipate chochote. Lakini kuna uwezo wa kufunga goli 4 goli 5 kwenye mazoezi. Kwenye mechi yote unaocheza uhakika kupata goli 2 huko kama striker.
Ndio.
Uhakika wa kupanda magoli yao uko nayo. Lakini sisi sina hakika kama timu zetu kwenye mazoezi zinaweza kufunga magoli haya. Sina hakika kwa striker zetu. Ukitaka kufuatilia historia ya wachezaji wengi wakubwa ambao wamepita katika nafasi tofauti tofauti, wanakuambia tulikuwa tunashindana kwenye kuscore. Kwenye kuscore hata makipa walikuwa wanashindana kwenye kutokuruhusu magoli. Wanawekeana mpaka pesa bana, ukinifunga hii penalti nakupa penalti 5, ukinifunga penalti 3 nakupa labda hela kadhaa. Ile ni kutengeneza motisha ili mtu akae sawa, lakini sasa hivi imekuwa tofauti sana. Kwa hiyo tournament inahitaji kuwa na morali, yani mchezaji mwenyewe ujimotivate. Kwa mimi ni mchezaji ambaye nimeitwa timu ya taifa, ni mwanajeshi wa taifa. Napaswa nipambane, ni timu yangu niisaidie. Mimi mwenyewe pamoja na kuipambania timu niisaidie, hata mimi najisaidia kwa sababu ni sehemu ya kuonekana. Mawakala watakuwa ni wengi sana kwa ajili ya kuangalia vipaji vya wachezaji. Kwa hiyo ni sehemu ya wewe kutoka na kuondoka, sababu sasa hivi dirisha kubwa liko wazi kwa mataifa mengi sana. Kwa hiyo inaweza kuwa ni platform ya kwetu. Kwa hiyo unapaswa kujiangalia unajiuza vipi katika michuano hii.